Mimi ni baba mzazi, mimi naitwa Sahibdad Ahmed. Ndiyo bwana, tumemfanikiwa kumpata yule mtoto.
Ndio.
Tumempata yule mtoto bwana, kumbe alitereza akawa ameanguka kwenye kisima, akawa amezama ndani ya kisima. Kwa hiyo kuna kisima kidogo chembamba ambacho huwezi kudhania kama kuna mtu anaweza kutumbukia mule ndani. Basi maskini kwa sababu ni mdogo na siku zake zilikuwa zimefika, aliflip akaingia pale, akawa amepiga kichwa upande wa kushoto, akawa amepasuka, na hisi alipopiga kichwa upande wa kushoto alizimia yule mtoto. Ndio maana hakutoa sauti yoyote wakati anatumbukia ndani ya kile kisima. Alipiga kichwa upande wa kushoto na jicho upande wa kushoto pia, wakati anaingia pia alipiga jicho, kwa sababu umemfanyia postmortem leo na tumeshamzika tayari saa 1 hii hapa kaka.
Pengine labda hicho kisima kilikuwa karibu na hiyo nyumba ambayo mlikuwa mnahama ama ilikuwa umbali gani labda?
Hapana, kilikuwa kama mita 30 kutoka kwenye balcony ya nyumba. Ambacho naweza nikusema kwa sasa mimi kwa upande wangu nikianza ni kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Namwachia Mwenyezi Mungu, yeye ndo alimleta duniani na yeye ndo amemchukua maskini malaika mtoto alikuwa. Na kwa upande wa watu wengine wote waweze kuangalia watoto vizuri, waweze kuangalia. Basi maskini siku yake ilikuwa imeshafika, mtoto wangu maskini ametoweka. Basi namwachia Mwenyezi Mungu, hakuna kingine.
Morning Bantu.